Niambie kama muko na ruhusa ya kumfunga Mrumi.
And that's why Saul, when he was arrested in Israel, he was asking them if do you have power to arrest a Roman?
Wakati walisikia vile ati tusikue kupata mambo.
And when they heard that, they said, no, no, we don't need to get in trouble.
Acha tumsikilize.
Let's listen from him.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Huyu mtu aliitwa Sauli,
This person was called Saul.
na huyu huyu ndiye anaitwa Paulo.
And this is the same person that is called Paul.
Wakati anaitwa asili yake, jina lake kutoka kwa wazazi haikukuwa Paulo, ilikuwa Sauli.
And the name that he was given by the parents was not Paul, but was Saul.
Huyu alifanya nini?
What he's been doing?
Labda wengi tunajua historia kidogo kwa ajili ya huyu Sauli.
Maybe some of us, they know a little bit about Saul story.
Ni mtu mwenye hakujulikanaka tangu zamani ile,
He was someone who never been known a long time ago.
lakini wakati alipewa mamlaka na serikali ya Warumi na Waisraeli ili apate kuangamiza Wakristo au wenye kuamini Mungu, ndo alijulikana sasa.
But the time that he has been given power by the Roman government to start killing Christian or people who are believing to God, that is the time that people now they start knowing his history.
Kila kitu Biblia inasema katika Mhubiri kama hakuna kipya duniani.
That's why the Bible says in Ecclesiastes that there is nothing that is new in this world.
Tangu zamani Wakristo waliwindwa,
Because since long time ago, Christian was being hunted.
na siku zenye tunaenda Wakristo watawindwa.
And even where we are going, it will be the same.
Amen.
Amen.
Hawa viongozi wa dini, viongozi wa serikali wakasema tutafanya nini tu tufunge hii Christianism isitawale tu, inatusumbua ndani ya nchi yetu.
The leaders of governments and leaders of some congregations, they see to say, how can we stop Christianity?
Wakati Yesu alikuja, wenye walikuwa wanatawala ni Wafarisayo.
Because the time that Jesus Christ came to earth, the people who been ruling was Pharisees.
Kulikuwa Wafarisayo na Wasadukayo.
There was a Pharisees and Sadducees.
Hawa walikuwa wanatawala,
Those people, they're the one who were ruling.
lakini wenye walikuwa baya zaidi ni Wafarisayo.
But people who were very bad was Pharisees.
Hawa ndio walikuwa wanaleta sheria kuwa kama vile njia halali, kama wewe haukufuata sheria basi uko apote.
And those people, they have been bringing law that was very hard, so that when you found that you broke one law, you are behind.
Na kila mtu mwenye atakuja kinyume cha imani yao atakuwa kontre nao na watamuua.
And everybody who should come against their faith was supposed to be killed.
Yesu wakati alikuja,
But when Jesus Christ came,
anakuja na imani tofauti,
and Jesus came with a different faith,
analeta njia mpya,
and he brought a new way, he brought a new rule.
analeta sheria mpya. Watu walimtafuta katika hali ya kwamba huyu ni adui.
And the people, they've been trying to find for him in different way because they know that he's the enemy.
Na wanani hawa ni Wafarisayo.
And who are those people? They were Pharisees.
Wafarisayo waliona kama huyu mtu hastahili, inabidi tumuue.
And the Pharisees, they said, no, this one Is not supposed to be, we're supposed to give.
Tunajua kilichoendelea mpaka Yesu anakufa.
Because we know what happened until Jesus Christ died.
Lakini kwa sababu neno la Mungu haliwezi likazimika,
But because the word of God cannot be switched off,
mbegu ambayo iliingia ndani ya watumishi wake,
the seed that they gave to Jesus Christ,
mitume wakafanya kazi kama kawaida.
the apostle, the word as known.
Hii ilituma Wafarisayo waone kama tuliua huyu Yesu, lakini hii makelele ngali tu.
And this one made the Pharisees to say, we killed Jesus Christ, but people, they are still praising the name.
Sasa inatakiwa tutafute shujaa mmoja mwenye tutapatia mamlaka juu aangamize ile Ukristo itoke ndani ya dunia, kwa inatusumbua.
So now we must find somebody who will give power to start killing Christians.
Ndio wakachagua Sauli.
And that is the time that Saul has been chosen.
Amina.
Amen.
Sauli akachaguliwa, akakamatwa kwamba ewa ruhusa njoo hii. Mwenye utakutana naye njiani akisema mambo ya Yesu, imani tofauti na hii yetu, aliua, hakuna sheria juu yake.
So Saul was chosen and given power to start killing everybody that has different faith than Pharisees.
Unajua Biblia inasema kama roho zote ni mali ya Mungu.
Because the Bible says that all the souls are belongs to God.
Na roho yako ikiwa mbaya, Mungu atakutumikisha mahali ya mbaya.
Even when you have a bad heart, God will use you in the same way.
Amena.
Amen.
Amen. Sakola papa.
Kama uko na roho chafu,
If you have a bad heart,
usiwazie kama utakosa kazi.
don't think that you're going to lose a job.
Utapata.
Yeah, you found a job.
Mungu atatumikisha roho yako.
God will use your bad heart
Utende mabaya,
to do evil things.
alafu mwisho utajua kwenye utakuwa.
And at the end yourself, you know where you're supposed to be.
Amena.
Amen.
Sauli akaomba job.
And so now he got a job.
Akaomba job akasema, mnipe hicho mie nitamaliza, ninajua jinsi ya kuchinja.
No, give me this job. I know how to chill.
Akasema utaweza?
Say, are you going to be able?
Ndio.
Yes.
Beba, beba, beba. Kabisa na karatasi. Yaani sheria tena ya kusema jicho kwa jicho, ukiua mtu akuue na wewe kwake yeye wakakatala, sasa kwako wewe uko sans frontiere.
This is the job.
Wewe ua tu.
And you know, as there was the law that when you kill somebody, you're supposed to be killed. But for Saul was different. He killed you, no problem. Nobody will ask him why he does that.
Attention na sheria ya government.
Be careful with government law.
Hata leo hii na kesho na kesho yake sheria ziko zinakuja
Even today and tomorrow after tomorrow, the laws are still coming.
ambayo inabidi kanisa lisimame.
That we make very hard for the church to stand up.
Na mkifata kila serikali ilishasema, serikali ilishasema itafika wakati utaua mtoto wako.
And you know, as we know, we say, okay, the government said already, the government said already. It arrived even the time that you're going to kill your own child.
Wakati serikali inasema, kama inasema njia isiyokuwa ya Kikristo, simama na kupata ujasiri ya kusema no, hiki kitu hakiwezekani.
You know, when the government is making a law that is against Christianity, you have to stand up and say, no, this is not right.
Kuna wakati watakuletea sheria kusema, ona Biblia inasema tii wenye kuongoza, utasema hapana, tutawatii mambo mema, lakini katika mambo ya kututoa ndani ya neno la Mungu hatutawatii.
Because sometimes they come and say, you know, the Bible said that you must obey the leaders, but the Bible said, no, we're supposed to obey the leaders in a good way.
Amena.
Amen.
Sauli akafanya kazi yake kama vile alipenda na vile roho yake ilimtuma kufanya.
And so he did the job according to his will and according to his heart desire.
Akafanya vile vile bwana yake waliamua jiwe,
And also according to his boss.
lakini hakujua kama kuko mtu mwenye anachukiza.
But he didn't know that there is somebody that is making him to feel bad.
Utaweza kuwa unafanya kibaya juu ya kufurahisha kundi fulani, lakini ujue kuko mtu mwenye anachukia mabaya yenye unatenda.
Sometimes you can do evil things to please a group of people, but remember that there is someone that is feeling bad.
Kuna wengine wanaamua wasaliti ndugu zao kwa ajili wapate wafurahishe mtu fulani na maslahi yenye ule mtu anamupa.
There is other people where they accept to make their friend or their family in trouble so that they should please a group of people.
Ndio maana hata manchi zetu haziendeki, kwa sababu mtu akishapewa hata cheo fulani iko na ruhusa ya kutimizia ule mwenye alimupa cheo afanye vile juu ajifurahishe na kufurahisha wengine, bora mkufe, hakuna shida.
And that's why even our countries are not going forward, because you found somebody when he just got a position, he's doing the boss's will. That's it.
Amen.
Amen.
President wa Afrika ni kama dirija wa wazungu.
And the president, an African president, is like a leader here.
Yaani wako anamwambia fanya hiki, kama hautafanya unajua tulikuweka pale tutakutoa. Ndio baba, ndio baba.
They are trying to tell him, hey, do this. And if you don't, remember, we are the one who put you there. We're going to remove you.
Utupatie hivi, kama utupatie tutakutoa. Ndio baba, beba beba.
And they said, okay, give us this thing. If you don't, we're going to take you out. And he said, yes, sir, yes, sir.
Hawajali pepe yako ikufe na njaa, hawajali hali ya nchi yako, uko na matatizo, hakuna barabara, hakuna nini, hivyo hawajali.
They don't care about your people. They don't care about your country. It doesn't have people, they are dying with hunger. You don't have even good roads, but they don't care about that.
Bora tu uwatimizie vile wanataka.
What they need only just give them what they need.
Hiyo ndiyo kazi yenye Sauli alifanya.
And that was the same job that Saul was doing.
Maumivu yenye hawa walikuwa wanateseka, na wapika, wanawaua, wanaacha watoto yao, watoto wanakuwa mayatima, wanahangaika. Saul pamoja na Wafarisayo waliona very good, akome.
Killing parents and leave the kids orphans for Pharisees and Saul was good because they said, now that is very nice.
Amen. Amen. Lakini japokuwa hayo yote,
But even though
iko wakati.
there is a time.
Amen.
Amen.
Katika safari ya kwenda Damasco,
In the journey to go to Damascus,
anaenda kazini kama kawaida yake.
and he was going in his job as usual.
Siku moja ambayo inakuwa special,
One day, that was a special day.
ilibidi sasa mbingu zikutanane na yeye face à face.
Now it was the time the heaven to face with him face to face.
Ilikuwa siku mbingu zishuke kwa ajili ya kutetea watoto wake.
It was the time now the heaven to come down to start about advocating for his people.
Ilibidi sauti itoke juu ili ipate kutia muhuri kwa ajili ya kuonyesha hawa ni watu wangu wanapasha kulindwa.
It was supposed now the voice come from heaven and make a sort to say that they are my people.
Nisikie, nisikilize wewe ambao unanisikia sasa.
Listen to me, the one who's watching you right now.
Hata kama matatizo yatadumu je,
Even if the problem will take
Mungu wako iko pale, hata saa ya mwisho atakutetea.
Because your God is there. Even at the end time, God will make sure he's there.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Ilikuwa kama kawaida kuuawa kwa Wakristo,
And it was like normal for the Christian to be killed.
na ilikuwa furaha kwa wapagani kufurahia hiyo.
And it was happy, joy for pagans.
Wengine wataweza kusema nao wanakoma, wako wanawaua, bakatale ule mtu juu ya nini, wako wanatubutubu na iko na wapatia nini? Hawataki kusikia kazi yao.
You know, the other people, they should say, yeah, for them it's okay. Why they should not deny that Jesus Christ and follow another faith?
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Uliye naye ni mwenye uweza wote.
The one you have, he has power.
Amen. Mara moja Biblia inasema hapa kwenye kusoma, nuru kubwa ikatokea, shujaa mwenye kuua watu akaanguka.
The Bible said that one day a light, big light came, and the deviant who was killing people, he fell down.
Wakati anaanguka chini, hajui tena cha kufanya, macho inafungwa na chenye kinamfunga macho hakuona.
When he fell down, he was not able to do what he's supposed to do, and he couldn't see because he was already blind.
Amen.
Amen.
Akasikia sauti,
He heard a voice.
Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
Saul, Saul, why are you hurting me?
Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
Saul, Saul, why are you hurting me?
Sikia wewe mwenye uko unatesa watumishi wa Mungu.
Listen, you who are making suffer a servant of God.
Sikia wewe ambao unadharau watoto wa Mungu.
Listen, you who are just ignore the kids of God.
Wewe kwa sababu ya uwezo wako
Because of your authority,
hauwadharau wale watu, unadharau Mungu.
you are not ignore those people, but you are ignoring God himself.
Na iko siku mtakutana.
But there is a day that you meet face to face with God.
Labda haujui kama ni Mungu tuko na uzi.
Maybe you don't know that is God that you are making suffer.
Lakini sasa acha nikwambie leo secret, uko na uzi Mungu.
But let me today the secret that you are making suffer God.
Yesu akamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniuzi Sauli?
And Jesus Christ said, Saul, Saul, why are you making me suffer?
Acha tuulizane.
Let me ask.
Eske Sauli alimuuzi Yesu au aliuzi tu watu wa Mungu?
Really, really, is it true that Saul was making Jesus Christ to suffer, or he was making his people?
Amen.
Amen.
Yeye alikuwa na dili na watu,
He was dealing with people,
lakini watu wenyewe sio watu kawaida,
but they was not normal people
ni watu wa Mungu.
because they were belong to God.
Amen.
Amen.
Ni watu wa nani? Wa Mungu.
They were belong to God.
Wakati unauzi mtoto wa Mungu au mtumishi wa Mungu, unauzi Mungu.
You know, when you are doing something bad to a child of God, you are killing God.
Sauli hakujua kama iko na uzi Yesu.
And Saul didn't know that he's doing that bad to Jesus Christ.
Mpaka anafungwa macho, anaanguka chini, ndo atakuya kusikia sauti na kujua, kumbe nilikuwa na uzi wake.
Until that he became blind and he fell down when he heard the voice that he understood that, oh, I've been doing this to Jesus Christ.
Nilikuwa nafanya vile nilikuwa nafanya, kumbe nilikuwa nafurahisha watu, lakini Mungu haikuwa pale.
Oh, what I've been doing to make people feeling good, oh, I didn't know that I was making God feel bad.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kama na wewe uko katika njia kama hiyo, badilika.
And if you too, you are in the same way, you have to change.
Habari pale tunaijua jinsi aliinushwa pale, na wakati alifika kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu huko Damaski, alipomwombea vitu Ikaanguka kutoka macho yake kama magamba, hivyo vyote tunaviona.
And we know about the story, how he was getting him up, and until that he went to the house that they told him to go, and something that came from his faces like scales. All of us, we know about that.
Kitu chenye tuko tunataka tuzungumze leo
But what we are trying to talk about today
ni maisha ya Paulo, ya Sauli baada ya kuokoka, baada ya kukutanana na Mungu.
now is the life of Saul after receiving salvation.
Tulishaona Sauli kisa alikuwa katika hali ya kutesa kanisa.
Because we already saw how he was in the time he was making the church to suffer.
Utaweza kuwa haukukuwa unajulikana, lakini katika mabaya yenye unafanya unakuya kujulikana.
Sometimes you can be unknown, but because of the bad or the evil thing that you are doing, now you are a known people.
Sauli alijulikana kwa kipindi kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya mwanadamu.
Because Saul also has been known for making sure that he did what his boss said.
Baada ya kuingia katika nyumba ya mtumishi wa Mungu.
But after getting into the house of the servant of God,
Unajua kabla ya kuingia hata ile nyumba,
even before just get in that house,
kwa sababu walimjua kama ni mtu danger.
because they knew him as a dangerous people.
Waliona hata huyu mtu hapana, hapana, hatuwezi tukamkaribisha hapa. Hii ni ujanja.
And they said, no, we cannot welcome this man because this one, no, is a freaky.
Aseme Sauli anataka wamwombee.
And they said that Saul really need to be prayed for.
No, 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 no. Tunajua kazi yake.
No, we know his job.
Na hapa kama anajifanya hivi, ni nyoka anajikunja juu aone wenye watakuya kisha ainuke auwe watu.
And he's doing this because he's like a snake, just quiet and see people who are coming to them to kill them.
Sasa hapa huyu mtu huyu hatumuelewe mzuri, hapana.
That one, this one.
Hii maombi na kujifanya haoni, hapana. Hii ni nyoka.
Because the prayer that he did and saying that he can't see, no, he's a snake.
Mpaka sauti ilitoka juu.
Until that, the voice came from heaven
Namwambia mtumishi wa Mungu,
and said to the servant of God,
huyo haiko tena Sauli, alishakuwa mwenzenu.
no, he's not the same Saul. Now he's one of you.
Huyu tayari nilishakuponda huyu.
Because now I changed him.
Umwekee mkono.
Just put hand on him.
Tayari ile makali inaisha.
Because now he's no longer the way he was.
Hata ujifanye namna gani, hauwezi pingana na Mungu.
Even if you can try to do whatever you want, but you can't be against with God.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ujitatanue namna yako yote.
You can try to do whatever you want.
Labda ujitatanue kwa ajili ya mali unayo.
Maybe you can do that because of the money that you have.
Ujitatanue kwa uzuri ya elimu ambayo uko nayo.
Maybe because of your beauty.
Sijui ujitatanue kwa ajili ya elimu unayo.
Maybe because of your education.
Sijui ujitatanue kwa ajili ya cheo yenye uko nayo.
Maybe because of your position.
Lakini hata iwe hivyo,
Even though
hauwezi kupingana na Mungu.
you can't fight with God.
Amena.
Amen.
Mungu alibaki juu.
God remained up.
Bwana atusaidie sana.
May God forgive us.
Sauli akashuka kabisa.
Really, and so he came down.
Makali yote ikaisha.
The way people they know he was, everything was down.
Amena.
Amen.
Hata wenye walikuwa wanakuja kunyumba ya mtumishi, huyu yuko hapa.
And even people who are trying to go, hey, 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 this man is here.
Hapana, huyu.
No, you don't know this guy.
Tayari, tayari, tayari.
No, just forget, forget.
Ni kitumba ya nyoka aishi tu.
Something happened already.
Is only like a dead snake.
Tabani tu. Hapa hapo inaisha.
He has finished already.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Sauli alikala miguu ya mtumishi wa Mungu miaka 12.
And Saul remained on the servant's feet for 12 years.
Anafunzwa elimu ya kimungu.
So he was being taught about God
Bamutowe akili ile ya Kifarisayo.
to take all the Pharisee mind from him,
Bamutowe elimu ya Kifarisayo.
to take all the Pharisee education from him,
Bamuingize elimu ya kimbinguni.
so that he should get heavenly education.
Amena.
Amen.
Na wakati alikunywa maneno ya Mungu,
And when he drink the word of God,
Roho wa Mungu akamjaa ndani yake
and the Spirit of God was full in him,
na jina likabadilika.
and the name changed.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Anakuwa jina gani?
Who was his name now?
Oh.
Paul.
Amena.
Amen.
Tumupigie Bwana makofi. Hata uwe namna gani,
Even if you can be the way you are,
hata uwe na hali gani,
even if you can be in any position,
wenye kuonea watu dunia leo,
and when you are making other people suffer this
hata mupange vya makorona na vingine na vingine, hata muonekane wenye kutajika kwanza duniani,
even if you can plan for corona and what, and even if you can be feel like you are the top rich in the world,
unaongoza watu kwa ajili ya kiburi cha pesa yako,
and you are making people suffer because of richness of your money,
unatuma watu wanahangaika kwa ajili ya kiburi ya pesa yako,
and because of your money, you are making people to be in trouble,
unatuma watu wanahangaika kwa ajili ya kiburi cha cheo yako.
and you are making people to be in trouble because of your position.
Iko siku utakuwa chini,
There is a day that you will be down, because there is a God in heaven.
kuko Mungu aliye juu ya yote. Amena, amena.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
May God help.
Paulo, Sauli akageuka kuwa Paulo.
And Saul changed to be Paul.
Hapa ndio nikaiona najiuliza, huyu Sauli, huyu Paulo alikuya nyuma sana wakati wa Yesu, baada ya Yesu kufa, nyuma sana sana, miaka nyuma.
And that is why always I have more questions, because I know that Paul, he became later after Jesus Christ died.
Lakini angalia, kubaandishi wote wa kitabu ya Biblia,
But among all people who wrote the Bible,
hata mitume wenye waliishi waliona Yesu wakasikia sauti yake wakakula naye, hawakuandika vitabu vingi kama Paulo.
even the apostles that they were with Jesus Christ, eating with him and heard his voice, nobody wrote books like Paul.
Petro mwenyewe mwenye alikuwa anajidai yeye bwana, mie nitakufa pamoja na mwenye alikuwa anajikingia kabisa Yesu kwa kumuona Yesu mpaka kumuone kwanza, aliandika tuwili tu.
Even Peter, the one who was very close, and I can say even before, face Jesus Christ, you have to battle Peter, but he just wrote only two books.
Tena anatia majina yake,
And he just put his names.
Petro wa kwanza na Petro wa pili,
First Peter and Second Peter.
hakuna ingine.
That's it.
Yohana naye alikuwa kifua cha Yesu hivi.
And John, who always been in Christ in chest,
Tuvitabu tungapi? Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu na Ufunuo.
he just wrote First John, Second John, Third John, and Revelation.
Amena.
Amen.
Mathayo naye anatia jina lake Mathayo.
And Matthew put his name Matthew.
Unasikia, lakini Paulo yeye hakuna kitabu chenye inaandikwa Paulo.
But there is no any book that is written Paul.
He wrote 13 books, but the 14 one, people, they say that it looks like it was for him, but they are not sure.
Na hii ni kitabu cha Waebrania.
That is the book of Hebrews.
Kitabu cha Waebrania wanaona style ni kama ya Paulo, lakini mpaka leo hatujapata uhakika nani mwenye aliandika hili kitabu.
Because when you see the book of Hebrews, you see that the style is like Paul's style, but till now, we don't know who was the author of that book.
Sasa maongezi yetu kidogo saa hii mbele siyamaliza.
I was just little chatting before I done.
Tunaona Sauli
We just see Saul
na kazi yake,
and his work.
tunaona sasa Paulo
And we just see now Paul and his work.
na kazi yake. Ni mtu mmoja, utawazia kama ni watu wawili, lakini huyu mmoja.
He's one person, and maybe you may think that they are two different people.
Katika vitendo ni vitendo viwili tofauti.
According the way to act, they are two different kind of actions.
Amina.
Amen.
Kabla ya kupokea kukutanana na Yesu
Before meet Jesus Christ
na baada ya kukutanana na Yesu
and after meeting Christ
ni vitu viwili vyenye viko tofauti.
is two different things that is totally different.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Matendo ambayo akiyafanya wakati kabla hayapokea Yesu hakuongeza tena wakati alikuja kupokea Yesu.
Because the act that he was doing before receiving Jesus Christ, he didn't repeat that again when he received Jesus Christ.
Kwa sababu gani?
Why?
Wakati alikutanana na Yesu,
Because when he met with Christ,
matendo yalibadilika,
the act changed.
usemi ukabadilika,
The way to speak changed.
hali ya kureagir ikabadilika.
His will to react was changed.
Ndio maana wakati mwingine alisema
And that's why sometimes he said,
kwa ajili ya kutegemea mwili,
for just making, trusting my body,
mimi nilikuwa mfarisayo kwa kushika sheria, nilikuwa mfarisayo.
for really making sure that I'm working with the law, I was a Pharisee.
Kwa ajili ya kutegemea mwili, mimi nilikuwa zaidi.
For trusting my body, really I was so powerful.
Ndio maana anasema hata kama ninapiga ngumi, ninapiga kama hewa.
Because that's why I say even when I was just giving a box, I was giving a box like a hair.
Yaani Paulo anataka kuonyesha kama wakati nilikuwa katika hali ya kimwili, nilitegemea mwili, lakini sasa
He's trying to show that when I was doing everything before meet Christian, I just found that was nothing.
ninaona yote ni ubatili. Wakati alikuwa kabla ya kukutanana na Yesu, alikuwa alijiona shujaa, hakuna wa kumpiga.
Before receiving Jesus Christ, he just seen by himself that he was a lion and nobody could kill him.
Wakati alikuwa hayakutanana na Yesu, aliitwa shujaa wa kuua.
And before meet with Jesus Christ, they was calling him the lion for killer.
Sasa baba, ulizo kwako na mama,
Now the question is for your mother, father, the one who is watching me.
wewe ambao unaniangalia, umeshakutanana na Yesu,
Now you have met with Jesus Christ.
kitu gani kilishabadilika ndani yako?
Now, tell me what changed in you.
Amen.
Amen.
Kitu gani kimeshabadilika ndani yako?
What now has been changed in you?
Mbona tungali tunakuona mgovi vile vile?
But how we are just seeing See you as a fighter.
Kisu kilikuwaka zamani nacho ungali sasa na leo unaendelea hivyo.
The way you used to be before is the same way that you are, and you are keep going that way.
Wewe tulikujua kama sutwa tangu zamani.
We knew you as a gossiper.
Tulijua kama wakati utakutana na Yesu usutwa utaisha, lakini ingali ile ile.
And when we knew that when you meet with Jesus Christ, you will no longer be a gossiper, but you are still the same.
Wewe ulikuwa mpiga ziwani, unapiga hapa chapu kabisa, unakamata wanakupa, hautarudisha. Mbele hauyapokea Yesu, tuliolewa ni upagani, lakini mpaka leo ungali ile ile. Tafsiri.
Before you to receive Jesus Christ, you are a crook. You used to be a crook. And when you receive Jesus Christ, we've been thinking that you will change, but you see the same. When you get something from other people, you don't give them back.
Amen.
Amen.
Utabadilika siku gani?
When are you going to change, man?
Utabadilika siku gani kijana?
When are you going to change, young man, young girl?
Utabadilika siku gani baba?
When are you going to change, father?
Mbona ungali Sauli na wakati unastahili kuwa Paulo?
Why are you still Saul instead of being Paul?
Amen.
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 Ukikutanana na Yesu unapasha badilika.
When you meet with Christ, you must change.
Yesu analeta mabadiliko ndani.
Because Jesus Christ has to bring change in you.
Damu ya motomoto ambayo ilikuwa inakutuma katika hali ya ugomvi itashuka, inapoa.
You know your flesh, blood that was ready, giving you that power to go and fight, have to come down.
Kama ulikuwa mtu wa kutukanana, ile tabia imeshaisha, unakuwa mtu mpya.
When if you were an expert to insult people, that have to change because now you became new.
Ulikuwa mlozi mama, tunajua kama ukiokoka utaacha ulozi, lakini unavuka nao kutoka upagani unaingia nao na Kristo.
We used to know that you were a witch, and when you received Jesus Christ, you know that you will leave it, but you just cross over with your juju, with your witchcraft.
Ile tabia desire ya Saulo unakuya nao mpaka Paulo.
Even that spirit of Saul, you just cross over with that in Paul.
Mabadiliko yako wapi?
Where is the change?
Aliye ndani ya Yesu Kristo unapasha kuwa na mabadiliko.
Everyone who is in Jesus Christ must have change.
Unapasha badilika.
You must change.
Tabia itabadilika.
Your behavior will change.
Usemi utabadilika.
The way to speak will change.
Hali ya kureagiri itabadilika.
The way to react will change.
Amena.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu alisema uwe na hasira, ndiyo ni hali ya kibinadamu, lakini jua lisiingie mpaka hasira yenu mungali nayo.
Because one of the servant of God said, really, even if you can be hungry, but don't allow until the sun set, you are still in the same mood. You have to rechange.
Ile style ni ya wapagani, haiko ya Wakristo.
That is not the style for Christian.
Yaani neno la Mungu linamaliza kila kitu.
Because the word of God is just finished everything.
Wakati unakuwa ndani ya Yesu unakuwa kiumbe kipya.
Because when you are in Jesus Christ now, you become a new creation.
Asema ya kale yamekwisha, tazama yote yamekuwa mapya.
Because the Bible said that all the past, all the bad Thing has passed and now you become new.
Masemi yako yanakuwa mapya,
The way to speak, it became new.
vitendo vyako vinakuwa vipya, hata hali ya kuvaa kwako kunakuwa kupya.
Your acts are becoming new. Even your way to dress now is becoming new.
Amena.
Amen.
Hawezi kuvaa kama wapagani tena.
You can't be dressing as pagans, especially women, women, women.
Zaidi sana bamama, bamama, bamama. Wewe unanifuata mama,
Please, mama who is listening to me,
ulisholewa mama, sasa uko naonyesha vipande ya mwili ya nini tena?
you are married and now you still dressing up naked.
Mbona haujiheshimie mama?
Huh? You don't have even respect.
Mbona haujiheshimie? Hatuna haja ya kuona paja zako, haina maana.
We don't need to see your tie.
Hatuna maana ya kuona kifua yako, haina maana.
We don't need to see your chest.
Amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Ulishakuwa ndani ya Yesu,
You are in Christ already.
unapasha kuvala Yesu.
You must dress Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Unapasha kujisitiri kama mtoto wa Mungu.
Where you have to dress correctly as a child of God.
Lakini ukumbuke pia kama Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho.
And remember that the Bible said that our body is the temple of Christ.
Kama wamalaya wanajihusisha, wanaonyesha miili yao, wako msoko,
If really the prostitutes, they are just selling their body, it's because they're in their job.
wako msoko, wako msoko, wako wanaujisha,
They're in the market.
wanapasha pamba ile mapambo ya ajabu ajabu, wako wanaujisha.
Yeah, they have to do all what kind of makeup because they are business.
Sasa na wewe mama unaujisha nini?
And you woman, now what are you selling as a Christian woman?
Wewe Mkristo unaujisha nini? Biashara gani uko nayo?
You Christian, what kind of business do you have?
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Pasha badilika.
You have to change.
Amen.
Amen.
Kuko mastaili zingine sio zenu,
You know there is other stuff that are not belong to you, Christian.
sio zenu.
It's not for you.
Hapana,
No.
hapana, sio yako tena, sio yako.
No. No, it's not belong to you no more.
Usijifunze vitu vya watu,
Don't keep copying what is not for you.
ni vya watu wengine.
It's for other people.
Wewe ulishavuka tayari.
Because you crossed over already.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tana na Yesu unapasha
When you meet with Christ, you have to change.
hiyo ndio ilikuwa kichwa cha
That was our message, topic of today.
nini ulishabadilika nacho.
What changed in you?
Unajua
You know,
haitoshi batuite watumishi na utumishi hauonekani ndani yetu.
it's not important to be called servant of God when the service of God is not inside of us.
Haitoshi tuitwe mapasteri, maevangeliste, mitume, sijui maprofete, sijui mabishop, sijui maapotre, na kama kiapotre hakionekani ndani yako.
It's for us nothing to be called pastors, evangelists, apostles, prophets, but really the work of what we have been called is not in us.
Kumbuka
Remember.
popo alikosaka wa kumzika. Popo.
No rats.
English.
Eh?
Unajua chauve-souris ni nini mu Kiingereza?
Chauve-souris, chauve-souris, chauve-souris.
Ile ni haiko nyama, haiko ndege.
Pugu. No, no, no. Chauve-souris is rubber. Yeah, I think it's rubber.
Ya,
Not a bird, it's not an animal.
Eagle.
It's not because, no, because when they go to animals, they found that it flies. So when they go to bird, they found that it has teeth. This is, I think is, yes, it's, I think it's wrap, I think it's wrap, wrap, it's wrap, if I remember well.
Google.
Amena.
Amen.
Amena.
English people, hey,
English.
Amena.
tell us, hey,
Amena.
people, tell us, you're going here.
Tell us.
No, it's not a body. It's a wrap, I think wrap, like F-R-A-B, yeah, B. No, before we die, I'll be having already the name.
Bwana asifiwe. Lugha ni hatari. Ni hivyo. Amena.
Amen.
A bed.
Popo alikosaka,
It's not a bed, because when you go to bed, okay, it's working only on night. It doesn't see it on the day. A bat, a bat, a bat, yes.
But wala.
A bat.
Oh.
Is a bat.
Musika.
popo ilikosa maziko.
A bat was failing, didn't have somebody to bury her.
Juu wakati ilikufa njiani,
Because when he died on the way,
wenye kupita njia wakaangalia, ndege ilikufa hapa bwana.
because people were passing away, say, oh, the bird was found down here
Juu waliona kama iko na mabawa.
because it has wings.
Sasa wakaenda kuambia, eba bandege mwenzenu anakufa hapa, mkwe Mungu.
And when they went to call, all the birds say, oh, one of your birds fall down and pass away.
Wandege wakakuya, avec toute solidarité. Kufika pale asema, ngoja kwanza.
And all the birds, they came together with solidarity. And when they just arrived, they said, hold on.
Sasa yes, iko na mabawa, lakini hii kichwa hii haiko yetu.
Yes, it has wings. But this head,
Mfungue kwanza kinywa.
no, it's not like our head. Just make sure you open his head.
Kuangalia kinywa, hey, iko na meno.
And then they look, they found, oh, it has teeth.
Kama iko na meno ni kusema ni nyama.
Because if really it has teeth, it's not a bird, it's an animal.
Mwende, ujumbe wenu ulikuwa wrong. Mungelete ujumbe kwa nyama.
Because now your information was wrong. You're supposed to take that information to the animals.
Animals wanakuya, say, ndugu yetu anakuya. Say yes.
And when the animals just come to us, oh, our friend passed away.
Yes, iko na meno, lakini hatukuwake na mabawa.
Yes, he has teeth. Because we don't have wings.
Popo alikosa wa kumzika.
Now, but didn't find nobody to bury him.
Hiyo ni ujumbe kwako wewe ambao unanisikiliza.
That is the way for you, the one who's listening to me.
Message. Wakati hauvuki kutoka Saulu uwe Paulo, utakufia katikati na utakosa pa kwenda.
If you don't want to cross from Saul to Paul, you will die on the road, and you will not find nobody because you don't know where you are.
Nabakiana na maneno mawili nimalize.
I still remember two words and to close.
Neno la kwanza,
The first way,
mambo ya kiroho
the spiritual things,
inabidi mtu kujitoa kinaga ubaga.
you have to go really deeper.
Amena.
Amen.
Kama hauendi kinagaubaga totally kiroho,
If really you are not going deeper in spiritual,
ukienda deep muneno la Mungu utaenda mbio.
when you go deeper in the Word of God, you are going to heaven.
Ukiacha kwenda deep Uende mu mambo ya mabaya, utaenda jehanamu.
If you are not going deeper in the Word of God, and you just go to other issues, you are going to hell.
Neno sasa la pili yenye nataka sema ni
Now the second one, what I'm trying to say is this.
unajua hawa Popo alifia kutia juu ya wote walikatala kumzika,
The birds fall on the way and didn't find nobody to bury.
lakini weye na mie
But you and I,
hatutaishia katikati bongo.
we are not going to be finished.
Kama hauende mbinguni utaenda jehanamu.
If you are not going to heaven, you are going to hell.
Hakuna katikati.
There is no middle.
Kama haujitoe kwa maneno ya Mungu, haujitoe kwa Mungu, utaenda jehanamu.
If you are not
Hata juu ulitumika katikati, utaenda jehanamu.
give up yourself to God deeply, you are going to heaven. Even if one leg was this way and one, you are going to heaven. No, to hell.
Hakuna vya kusema hapa katikati tuangalie tufanye hata deliberation. Hakuna vya deliberation, hakuna.
In spiritual issue, there is no deliberation that, oh, you were in the middle between.
Au uko bien au uko mal au mauvais.
Either you are good or you are bad.
Kama uko bad unajua kwenye unaenda jehanamu.
If you are bad, you know where you are going. The hell is open for you.
Kama uko good utaenda good way.
If you are good, the heaven is open for you.
Sasa ulizo unaenda nayo,
Now the question that you have to take,
umebadilika kitu gani tangu ulipokea Yesu?
since you received Jesus Christ, what change do you have?
Mungu awabariki.
God bless you. I hope I promised you that before we die, I'll be ready to get the answer is back.